Taarifa za Senegal kupokwa ubingwa ama taji la AFCON ni jambo ambalo kidogo limewashangaza wengi katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla, na hususan kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Na inatokea baada ya takriban miezi 3 Senegal kutangazwa mabingwa taji hilo kwa kuinyuka mwenyeji Morocco katika fainali za mashindano ya kombe la mataifa la bara Afrika. Na unakumbuka ilikuwa na sekeseke nyingi sana Senegal wakiona kwamba wanayumbwa ama wanayumbishwa ama mwamuzi ni kana kwamba alifika uwanjani na matokeo mfukoni, lakini licha ya sekeseke ikawa sasa ndio hivyo, unaona eh? Ikawa sasa ndio hivyo. Mchezo ukaendelea, ilikuwa takriban dakika 5 tu pambano likamilike, kisha ukaingia katika muda wa ziada, na kutokana hili sasa, mwisho Morocco walipewa penalti ambapo jamaa aliuza, unaona eh? Alitaka kupiga ule mtindo wa Panenka, unaona, lakini akapoteza. Mendy akaudaka ule mpira, sawa. Sasa ikawa ni machungu kwamba baadhi ya mashabiki wa Senegal walizua vurugu, imekuwa ni lawama za hapa na pale. Morocco hawaamini kwamba walishindwa hadharani katika ardhi ya nyumbani. Wameendeleza fitna kiasi cha haja mpaka mwisho kupitia kamati maalum ya kutatua migogoro katika shirikisho la kandanda barani Afrika CAF likatangaza kuwa ushindi huo unabatilishwa. Hapa itoshe kusema kwamba Morocco kupitia ushawishi wao, uwezo wa kifedha na pia vilevile miundombinu ya soka barani Afrika, wanaringa na kufanya wapendavyo na kuwakamata mapumbu ama kuikamata mapumbu uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo hata huenda pengine walihongana, is very much possible. Tumeshuhudia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya taji la shirikisho, wanalazimisha issues. Vipi, mbona kuipokonya ilikuwa ni Esperance ama nani dhidi ya Al Ahly, wakati ambapo jamaa aligoma kurudi uwanjani na mpambano likaishia hivyo. Mbona hawakuwapoka wale wabingwa wa taji la klabu bingwa barani Afrika? So katika hili itoshe kusema kwamba Morocco wana tabia mbaya, niseme wana ubaguzi, na hata kuna wakati wamesema wao ni kama wanaishi katika bara la Afrika kwa bahati mbaya, makao yao labda pengine iwe ni kule Ulaya, unaona. Naamini Senegal walishinda kwa njia ya haki na kila mmoja aliona, na mchezo unapokamilika ama inapotamatika ndani ya dakika 90 na muda wa nyongeza ama kupitia changamoto ya mkwaju wa penalti, basi mshindi lazima aheshimiwe. Sasa hapo unakuja kubadilisha, ni sawa na mwamuzi apeane kadi nyekundu na mkwaju wa penalti, bao lifungwe, timu ipate ushindi, kisha baadaye kadi itupiliwe mbali kwamba ilitolewa kwa njia isiyokuwa halali, kisha baadaye inakuwa sasa timu iliyoshinda tena iende ipokwe ubingwa. Kwani haya ni mashindano ya riadha ya michezo Olimpiki? Hapana, wanashusha thamani ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika, na niendelee kusema kwamba huo ni ufisadi mkubwa na ni ufisadi ambao umedumu kwa muda mrefu katika uongozi wa soka na hususan kwa mataifa ambayo yanatoka kaskazini mwa bara hili la Afrika. Katika hili Senegal wamekwisha kata rufaa na bila shaka wanaamini kwamba rufaa itasikizwa. Sasa sijui kama ni FIFA ama ni CAF yenyewe itakuwa inaingilia kati kwa ajili ya kutatua mgogoro wenyewe, lakini yote tisa kumi ni kwamba hatupo hata karibu wala hatupo katika safari ya kuboresha mchezo wa mpira wa miguu hususan katika bara la Afrika kwa mambo kama haya, tabia mbaya, maanake inachafua sifa za bara hili. Tuna wachezaji ambao wamesikika na kuheshimika pakubwa duniani. Unazungumzia wakina Austin Jay-Jay Okocha, unazungumzia kina Didier Drogba, unazungumzia kina Mo Salah hawa, unaona wamekuwepo wakina Samuel Eto'o, wakina Mark Fish, wakina Benni McCarthy, wengi wamepambana mpaka mashindano Olimpiki, wamebeba kitu ambacho tunaita nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki, unaona. So heshima ya mchezo wa soka barani Afrika inanajisiwa hadharani na watu ambao kwa hakika ni wabinafsi, wahafidhina, wamesumbua miaka mingi sana katika soka la Afrika. In fact, kama sio teknolojia ya kisasa na ulimwengu jinsi ulivyopiga hatua, mataifa mengine katika bara la Afrika angekuwa na pitia tabu kubwa sana kutoka kwa Wapinzani wao kutoka Afrika ya Kaskazini. Imekuwa ni tabia zao tangu zamani. Kwa hiyo katika hili ni ubatilishi ambao kwa hakika ni haramu, na kwa hakika lazima Senegal iapili, kwa maana ikate rufaa. Wamedinda kabisa, na bila shaka sidhani kama watarudisha hilo taji. Keep it Bonga Tube Media pamoja na Bonga Ball Sports. Achia mbali habari 254.